Kupitia KTN News. Halmashauri ya kitaifa ya watu wanaoishi na ulemavu leo iliandaa hafla ya kusherehekea siku ya kimataifa ya fimbo nyeupe. Siku hiyo huwa imetengewa kwa ajili ya kutathmini mafanikio na changamoto ambazo zinazowakumba walio na ulemavu wa kuona. Ulimwenguni kote, mtazamaji, fimbo nyeupe hutambulika vyema kama ishara ya uhuru na ukakamavu wa wasio na uwezo wa kuona. Mwanahabari Mary Mwoki na taarifa zaidi.
Kwenye afisi za halmashauri ya kitaifa inayoshughulikia watu wanaoishi na ulemavu hapa jijini Nairobi, waishio na ulemavu wa kuona wakijitokeza kwa idadi kubwa kusherehekea siku hiyo maalum. Siku ya fimbo nyeupe huadhimishwa kila mwaka na hunuia kutoa hamasisho ya mahitaji na changamoto zinazowakumba wasio na uwezo wa kuona. Fimbo hiyo huwawezesha kutembea bila msaada wa mtu anayeona.
Kama tu watu wengine tunaweza achieve hiyo independence katika mobility kama infrastructure itakuwa designed in a way yenye inaweza kusuit mobility yetu.
I must say that white cane is very important to us as visually impaired person because this is my eyes. The white cane is our eyes. When you remove or take away my white cane, you have taken away my dignity and my eyes as a visually impaired person.
Shirika la kitaifa la walio na ulemavu wa kuona liliwasilisha matakwa yao kwa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani. Baadhi ya maombi yao kwa mamlaka hiyo ni kutaka ihakikishe kuwa barabara ni salama kwa matumizi ya walio na ulemavu wa kuona. Mary.